Karibu kwa mara nyingine tena katika vipindi vyetu hivi vya afya na maisha. Leo tunaangazia lishe ya mama anayenyonyesha. Jina langu ni Nicasius Mwanga. Kama ndio unaungana nasi kwa mara ya kwanza, hakikisha una subscribe kisha unaruhusu alama kengele ili kila utakapoweka taarifa zetu uweze kuzipata kiurahisi zaidi. Mama anayenyonyesha anatakiwa kuwa na lishe bora kutokana na kuwa na uhitaji mkubwa ya virutubisho mwilini kwa ajili ya afya yake na kwa ajili ya kutengeneza maziwa ya mtoto. Kwa sababu hiyo ni muhimu mama anayenyonyesha kula mlo kamili usiopungua mara tatu kwa siku. Lishe bora kwa mama anayenyonyesha ni muhimu ili kuwa na afya bora, kwani humpatia virutubisho vya kutosha kutokana na ongezeko la mahitaji ya virutubisho wakati anaponyonyesha. Kuwezesha mwili wake kutengeneza na kutoa maziwa ya kutosha kadiri mtoto anavyohitaji. Kuimarisha kinga za mwili za mama dhidi ya magonjwa mbalimbali. Kuwezesha mtoto kuwa na lishe bora kutokana na kupata maziwa ya kutosha kutoka kwa mama. Ili aweze kuboresha lishe, mama anyonyeshaye ni lazima aweze kuzingatia mambo muhimu. Hapa nitakupatia baadhi ya mambo muhimu ya kuzingatia kwa mama anyonyeshaye ili aweze kuimarisha afya yake pamoja na afya ya mtoto. Kula chakula kingi na cha kutosha kwa kila mlo. Kutumia vyakula vinavyoweza kuongeza virutubisho pamoja na matunda kwa wingi. Kutumia chumvi yenye madini joto katika vyakula na mboga. Kuongeza vyakula vyenye asili ya nyama kama vile nyama ya ng'ombe, nyama ya kuku, samaki, dagaa na kadhalika. Kula matunda mbalimbali na mboga mboga kwa wingi na zenye mwonjo mzuri. Kunywa maji ya kutosha kwa kila siku angalau lita 1.5. Kujikinga na mbu wa malaria kwa kulala katika chandarua kilichowekewa dawa kwa kila siku. Ni muhimu kwa mama anayenyonyesha kuzingatiwa asifanye kazi ngumu ili apate muda wa kutosha wa kuweza kupumzika na kunyonyesha mtoto mara kwa mara kila anapohitaji usiku na mchana. Ni kwa wajasiriamali wote wale ambao wanahitaji mafanikio na wanaohitaji kumiliki viwanda. Kwa sasa jipatie kitabu cha ujasiriamali na mafanikio. Kitabu hiki kina masomo zaidi ya 14 na namna mbalimbali juu ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani. Jipatie kitabu hiki sasa. Masomo yaliyomo mojawapo ni utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani ikiwemo sabuni za miche, sabuni za vipande pamoja na chaki na masomo mengine mbalimbali. Jipatie kitabu hiki kwa pungufu kabisa la bei ambayo ni shilingi 3000 tu katika msimu huu wa sikukuu ya Pasaka na katika mfungo mtukufu wa Ramadhani. Wasiliana nasi kwa WhatsApp namba ili uweze kujipatia kitabu hiki ambayo ni 0768852151. Wasiliana nasi sasa upate kitabu hiki cha ujasiriamali na mafanikio uweze kumiliki kiwanda nyumbani mwako.